Naam, ni siku nyingine mtazamaji wa Sekeseke za Kimichezo, tunakutana hapa kujuzana mengi kabisa ya kimichezo. Sports Lady Salma Muhoma, kiungo wa juu, nikiwa hapa kukuletea hizo taarifa za kimichezo. Lakini kubwa tunaloanza nalo kunako klabu ya Dar es Salaam Young Africans, wao kupitia afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli anazungumzia mbio hizi za kuelekea ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, namna ambavyo wao wanazitazama.
Imepoteza mvuto hapa mwishoni, imepoteza ushindani hapa mwishoni kutokana na sababu hizo za kwamba ratiba imekuwa sio rafiki na imejenga mazingira ambayo sio mazuri, yani hayajengi ile fairness katika mpira wa miguu. Ndio maana hata sisi Yanga tulibidi tulalamike, yani tusingeibua ile issue ya kwamba kuna timu hazijacheza mechi zao hata moja, sijui ingekuwaje. Lakini hata hivyo zimecheza ndo, lakini too late.
Na tumepata kumsikia afisa habari wa Yanga akiwa anazungumzia masuala hayo ya ubingwa, lakini akiwa anaonyesha kama hofu fulani ama kutokuwa na imani na haya masuala mazima ya ubingwa. Lakini bado tukiwa tumesalia huko huko Yanga ama Jangwani, kumekuwa na taarifa nyingi tetesi zinazohusiana na masuala mazima ya wachezaji mbalimbali ndani ya mipaka ya Tanzania na pia nje ya mipaka ya Tanzania. Ibrahim Ajib Migomba ambaye kwa sasa hivi yuko Simba anaelezwa ama anazungumzwa kama ataenda kuwa mrithi wa Carlos Carlinhos ambaye wiki hii ameondoka kwenda kwa Angola. Hivyo Ibrahim Ajib anahusishwa na mambo kama haya. Lakini pia kuna beki kutokea AS Vita ya Congo Shaban Juma, naye anahusishwa kuweko katika klabu ya Yanga miongoni mwa watu ambao wanatazamwa kwa jicho lingine. Lakini pia tukiachana na hayo, hapa tunakutana na klabu ya Azam FC, mabosi hawa Dar es Salaam ambao wamemwongezea mkataba mshambuliaji wao Prince Mpumelelo Dube kandarasi nyingine ya miaka 2, lakini hii ikiwa mikakati ya kwenda kutoa ule ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, na kama walivyoanza msimu wanakwamiwa na jambo lao. Na hapa tumsikilize afisa habari wa Azam Thabit Zakaria Zaka Zakazi, bado akiwa anaweka uzito katika swala hili.
Kwa sisi kama Azam Football Club bado tuna matumaini ya kwamba sio tu kumaliza nafasi ya juu zaidi kama ya pili, lakini pia tuna nafasi ya ubingwa kwa maana kwamba tumebaki na mechi 4. Anayotuongoza ligi ana pointi 4 mbele yetu. 64, sisi tuna 60. Simba. Kwa hiyo maana yake ni kwamba pointi 4 katika michezo minne ambayo bado tunayo inawezekana kumfikia.
Naam, tumepata kumsikia Thabit Zakaria bado akiwa anaendelea kukwambia wao kama Azam wana jambo lao msimu huu, na akiwa amepiga hesabu kali kabisa hapo za kuelekea kutoa ubingwa huo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ikiwa klabu ya Simba ipo kule mkoani Mwanza kusubiri mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, lakini wakati safari hiyo inaendelea, mchezaji wao ambaye sasa hivi amekuwa na mambo mengi, mikiki mikiki mingi, amekuwa anatajwa sana katika vinywa vya mashabiki wa soka kutokana na yale ambao anayafanya, Bernard Morrison, kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha yake na kuandika caption ambayo inasomeka kama ifuatavyo: Now that I'm back into human beings, people are jealous. Kwa maana sasa hivi amerudi katika hali ya ubinadamu, lakini bado watu wanachoyo ama chuki na yeye. Lakini afisa habari wa Simba Haji Manara akaja pale chini akacomment akasema, usiseme watu, sema utopolo. Yeye ndivyo hivyo alivyoandika. Lakini pia afisa habari huyo huyo wa Simba Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti video clip ambayo inamuonyesha mchezaji Bernard Morrison akiwa katika safari hiyo ya kuelekea Mwanza na kuandika naye caption ambayo inasomeka kama ifuatavyo: ila Morrison anawatia adabu sana utopolo. Jamaa huyu akistaafu soka itabidi aje ashike nafasi yangu, kwani ndevu zenyewe zinasemaje? Sema kimeng'atana. Hivyo ndivyo alivyoandika afisa habari wa Simba Haji Manara na akiwa ameposti video ya Bernard Morrison. Bernard Morrison naye alikuja pale chini akacomment na kuandika maneno yafuatayo katika hiyo video clip ambayo ameiposti Haji: No bird can take your place till 2076.
Your level is something else. Hivyo ndivyo alivyoandika Bernard Morrison, kwa maana hakuna mtu ambaye anaweza kushika hiyo nafasi ya Haji Sunday Manara mpaka 2076. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika kuonyesha kwamba anakubali kile ambacho msemaji wa klabu yake anakifanya. Hizi ni sekeseke za kimichezo kutokea hapa Bona TV. Salma Muhomba nyuma ya kamera, Wanda Kid. Asante, tukutane wasaa mwingine.